Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ni furaha iliyoje msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale ulipo kukutana nawe siku ya leo, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, makala ya michezo na burudani, ripoti za wanaripota wetu kutoka eneo tofauti, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Antoine Malashi yuko upande wa pili. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Kwa niaba ya wote watakaosikika kwenye uchambuzi huu nasema asante na karibu. Naam, na kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari unakuwa ukigubikwa na habari muhimu leo hii. Habari muhimu za leo zinasomwa naye mwenzangu Nikodem Kashindi Le Bon Samaritain. Karibu Nikodem.
Asante Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa fursa hii. Ni kwamba tufungue pazia la ukurasa wa habari muhimu tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba shirika la nyumbani la Ajopade katika mji wa Baraka limeendesha mafunzo kwa wazazi 20 wa watoto wenye kuwa na ulemavu kuhusu namna ya kujiendesha kibiashara hasa kwa kutumia mkopo. Mafunzo hayo yamefanyika Ijumaa ya tariki 28 Juni mwaka huu 2024 ndani ya chumba cha mikutano cha Mahamat katika mji wa Baraka. Habari zetu muhimu zitaangazia pia huko Fizi, makao makuu ya tarafa ya Fizi. Ni kwamba balozi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Pastor Jeremy Maongo Kimbiti amekemea vikali swala la vijana wazalendo kupigana wao kwa wao ndani ya mji wa Baraka. Huyo ametoa angalisho kwani kutaka kumpa adui nafasi. Huyo amesema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Katika mji mkuu wa jimbo hili la Kivu ya Kusini huko Bukavu, ni kwamba serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini imetangazwa sasa rasmi siku ya Ijumaa hii ya tariki 28 Juni mwaka huu wa 2024 na ambayo imeundwa na mawaziri wa jimbo wakiwa 10 akiwemo wanawake wawili. Upande mwingine, tarafa ya Fizi na mji wa Baraka imewakilishwa naye mtoto wao Walulika Muzaliwa Theophile akiwa waziri wa afya. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.
Naam, asante sana mwenzangu Nikodem Kashindi Le Bon Samaritain. Wacha tukunjue jamvi la uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Kila ifikapo tariki 5 Juni ya kila mwaka, ulimwengu mzima husherehekea sikukuu ya mazingira duniani, na ambayo katika mji wa Baraka sherehe hiyo imefanyika Ijumaa hii ya tarehe 28 Juni 2024 ndani ya chumba cha mikutano cha Fumbukod chini ya mada isemayo kuwa Restauration des terres, lutte contre la désertification et la résilience à la sécheresse. Mwenzetu Omari Makelele Ozil ameshiriki pia kwenye sherehe hizo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Kwake Alexi Msambia Ibachi, koordineta wa kitengo cha mazingira mjini Baraka, ameanza kwanza kuonesha sababu ya sherehe hiyo kufanyika tariki 28 Juni 2024 na wakati kawaida hufanyika tariki 5 Juni ya kila mwaka kote ulimwenguni.
Lengo tulisherekea Journée Internationale ya mazingira, na journée yenyewe inakuwaka tariki 5 mwezi wa 6 kila mwaka, lakini mwaka province ilituambia kama tusherekee tangia tariki 21 mpaka 28. Ndio maana tulisherekea siku kuu ya mazingira ulimwenguni mzima.
Hata hivyo, koordineta huyo ameomba kwa raia wa mji wa Baraka na kando kando kuto kutupa uchafu kiolela ili kulinda vyema mazingira yetu, kwani mazingira ni sisi wenyewe.
Sawa ndugu mtangazaji, mazingira sio mimi, mazingira ni wewe, mazingira ni wengine, mazingira ni yoyote inatuzunguka. Kama unajua Kuna uchafu na tuzunguka, mimi na wewe tutoshe. Kama unaona kuna kitu kinakosa, tupande. Sasa mazingira ni kawaida, tutengeneze mazingira, na mazingira kutengeneza ni kubadili akili. Unaona jinsi Baraka isharibika, tunatupa chupa kila fasi, tunatupa makartasi, tunatupa mave enye naweza kuambia kama chupa, ndugu mtangazaji, iseme ioze inaomba miaka 100 ndio chupa ioze. Sasa tukue tunajua kama hii kitu hakiwezekani, na tunaomba nyinyi pia mtusaidie kuhamasisha watu kama mazingira sio ya kitengo ya mazingira tu, mazingira inafaa kwa sisi watu wote.
Mwishowe, kwa wale walioshiriki kunako sherehe hiyo wametaja kuelimika vya kutosha kuhusu mazingira, hasa kukata miti kiolela ndani ya viwanja vyao. Hawa hapa wanaeleza.
Nilichokielewa kwa siku ya leo ni kwamba kila mtu ambaye yuko na pumzi anahusika na mambo ya maswali ya environnement, mazingira. Yatupasa sisi yote kuyachunga mazingira yetu. Mazingira sio ya president, mazingira sio ya ministre, mazingira sio ya maire de la ville, mazingira sio ya chef de quartier, ila mazingira ni ya kila mtu binafsi. Huwezi kukata mti alafu maire de la ville aje kukupandia mti. Yatupasa sisi ambao tunafahamu faida ya miti kuwajulisha wale watu ambao wanakata miti faida ya miti, ili wajue faida yake. Akikata mti mmoja apande miti miwili.
Bo, nilielewa kwamba mazingira inapaswa kuanzia hapa kwetu. Hatupaswi copier système iko fasi ingine kuitumikisha hapa. Tunapaswa adapter mazingira hapa kwetu parce que environnement yetu si inatuconcerne si na aussi kuko fasi kwenye environnement iko na haribika, mazingira iko na haribika, mais sie peke tuko tunakuwa ndio ba victime. Tulipewa exemple mabouteilles za maénergie tuko tunakunywa par exemple. Utaona kule kwenye kwa maindustrie ni mbali, mais hapa tunapata mabouteilles na tunazijeter ovyo, tunakosa kurespecter façon ya kugérer ile madéchets. Donc notion ni sie peke tu prendre en charge na kujiweka mu application ya ile gestion ya madéchets.
Sasa nashukuru sana, tunatoka kucélébrer Journée nationale de l'environnement. Balituinitier gisi gani tunaweza jikaza na sie tunakuwa naweka mamilieu yetu propre parce que environnement c'est tout ce qui nous entoure, entourage yako, mais aussi gisi ya kuchunga miti, mazingira ya miti pour que tuko tunapata ma oxygène. Na bakatuinitier haiko gisi ya kuwa nakata muti, wanatuambia kama unakata muti unapanda muti.
Tukumbushe kuwa sherehe za kusherehekea sikukuu ya mazingira duniani hufanyika kila ifikapo tariki 5 Juni ya kila mwaka kote duniani.
Naam, daima katika muji wa Baraka ni kuwa shirika la Jepade mjini Baraka limeendesha mafunzo kwa wazazi wa watoto 20 wenye kuwa na ulemavu kuhusu namna ya kujiendeleza kibiashara hasa kwa kutumia mikopo. Mafunzo hayo yamefanyika Ijumaa ya tarehe 28 Juni 2024 ndani ya chumba cha mikutano Maamate mjini Baraka. Katika mazungumzo naye Bwana Mashaka Rashidi, koordineta wa shirika hilo la Jepade mjini Baraka, ameanza hapa kuonesha lengo la mafunzo hayo.
Kama ulivyoona hapa katika huu mradi ambao unaitwa Maisha kwa Wote ukizaminiwa na Impaction Foundation ambao tunatumika Ajipade kwa ushirikiano na mtaa wa afya wa Fizi. Katika mwendelezo wa huu mradi kuna mpango wa kusaidia wazazi wa watoto wenye wako na ulemavu, wanapewa mkopo na ile mkopo ili kwamba waitumikishe na iwasaidie katika gharama za wale watoto wao walemavu. Na wako hapa kwa leo juu ya kupata sasa mafunzo namna ya kuendesha au ya kutumia ile mikopo kusudi iweze kuwaletea faida. Kwa sasa mradi wenye tuko nao unalenga watoto na vijana wenye wanaishi na ulemavu, na tunajua baadhi ya wazazi wa watoto wenye wako na ulemavu wanakuwa sawa vile wanalemewa na mzigo kufatana na hali za ulemavu. Kwa sababu hiyo ilionekana ili kwamba waweze kukamata gharama fulani fulani za wale watoto wao wenye wako na ulemavu, wapewe mkopo na kusudi waitumikishe ile mkopo munjia mzuri. Ndio sababu wanapata haya mafunzo leo. Wazazi wako 20 wanatoka katika vikundi tunaita AVEC katika aire de sante 6 kuanzia Katanga hadi Kandali. Sababu kila aire de sante iko na kamati ya ile AVEC, na hawa ni wanamemba wa zile komite, ni kusema president, conseiller, comptable, caissier na wengine, ni wale wanapata ile mafunzo, lakini watakaporudi watasaidia wale wanamemba wao namna wanaweza kuendesha ile mkopo ambayo watapewa. Mafunzo ni ya siku tatu, ni kusema siku ya 4, siku ya 5 na siku ya 6 ndo mwisho.
Upande mwingine, wazazi wa watoto wenye kuwa na ulemavu walionufaika na mafunzo hayo ya AJEPAD hawakuficha furaha yao na kutaja kuwa watafikisha ujumbe huo katika kila kona za mji wa Baraka na tarafa la Fizi.
Formation ya JEPAD kuhusu watoto walemavu, gisi gani unaweza endesha jamaa yako ukipewa makuta unaweza fanya aye ili ujisaidie. Ndio mafunzo bako natufundisha. Yenyewe nilifurahia kwanza, wanatuambia kwa kupenda jamii yako iendelee mzuri, ilifo kwanza unajitolea. Kujitolea kwenyewe ni nini? Unaweza enda fasi fulani unakopa mkopo, wakishakupatia ile mkopo, haiko ase ni mkopo ya kukula, hapana, ni ya kujiendesha ili maisha yako iboreshe. Utafanya uchuruzi, faida unapata inaweza kukusaidia, na wakati ukishakuwa na angalao ya mingi ya ile makuta, utarudisha ule mwenzako mkopo yake, wengine unabakiana na ile. Kwanza mimi nimeipokea vizuri na yamenifurahisha sana, kwa sababu wanatuambia kwa kupenda ujiingize mkazi, ilifo kwanza ukubali matokeo yote yenyewe yatatokea, mariske yote uikubali, kwa sababu kuko wamoja wanakuwa wanafanya mimi nikianza hii kazi kuna mara watakuja ni pora, lakini mafunzo wanatufunza wanatuambia ile yote mawazo kwanza tuitoshe, ni kujitolea.
Mimi nimetiwa kwenye kwa kikao au seminere ya AJEPAD, ni shirika la maendeleo hapa kwetu Baraka au teritoria ya Fizi. Tunapata mafunzo kuhusu namna gani tunaweza chunga pesa na kujua kuchuruza vile vile. Antuka mafunzo ni ya mzuri na tunaweza shukuru Mungu sana kwa kuwapa AJEPAD mawazo ya kutufunza sisi kuhusu yale mafunzo. Mimi kwa hiyo nashukuru kwanza AJEPAD kwa gisi wanafundisha sisi, wakileta mwalimu kuja kutufundisha sisi. Mimi nitaenda kusanyisha watu pale Kalunja na mimi nawafunza yale mafunzo ambayo niliyopata kupitia AJEPAD.
Sisi kwanza ni wazazi wa watoto walemavu, na ndio tulikuya shirika ya JEPAD ilituita hapa kumamate kuya kufanya seminere kuhusu hiyo hali ambayo tunalea watoto wetu. Tunalea watoto wetu walemavu, hatuna kitu, na shirika iko inatusaidia michango kidogo kidogo, panatugawanyia hayo ili tupate kuweka wale watoto wetu. Kwa hiyo tulifika hapa kumamate kuya kufunzwa jinsi tutajere ile kidogo yetu ya pesa yenye tutapewa kwa kuweka familia yetu. Kwa upande wangu mimi nashukuru sana kwa kuwa nilikuwa naishi kivyangu, sijue maana ya kuchuruza, sijue entere na kuwaka wapi, lakini kupitia hii mafunzo leo hii najua kutofautisha pesa. Wakati napata pesa najua hii njo mali, hii njo akiba na hii njo faida. Kutokana na hii mafunzo yenye mie napata kwa JEPAD, nikipata pesa ya mtai nitafanya uchuruzi kwa kuwa nimefunzwa jinsi ya kujere pesa, nipate faida yenye itakayo niweka na kuendelesha kazi yangu na maisha ya watoto wangu.
Mwishowe, Mashaka Rashidi, koordineta wa shirika hilo la nyumbani la AJEPAD, ameomba kwa wazazi hao walioshiriki vyema kwenye mafunzo hayo kufundisha wengine ambao hawakuweza kushiriki kwenye mafunzo hayo.
Ndiyo wanaopata mafunzo leo, na tunawaomba watumikishe yale mafunzo ambayo wamepewa, waitumikishe kwa njia inayofaa, iwasaidie na waweze pia kutumia mzuri ili mkopo iweze kuwaletea faida na wasaidie wale watoto walengwa ambao wako na ulemavu. Lakini wale ambao labda hawakufika hapa wasiwaze labda wamebaguliwa, hapana. Hao wenyewe wamefunzwa, wanaelekezwa namna wataenda kuwasaidia wale wazazi wengine ambao hawakufika kwenye mafunzo haya. Muko mchanganyiko, wako wanaume na wanawake pia.
Naam, tuangazie kule kwenye sekta ya Mutambala pa Malinde ni kwamba shirika la raia ndani ya sekta ya Mutambala limesema kuto kukubaliana na mpango wa sekta hiyo kuorozesha kila nyumba kwa kuomba pesa 1500 pesa za Kongo ndani ya sekta hiyo. Hemedi Kaongo Bieneme ameomba raia kuto kulipa mpaka pale utaratibu utekelezwe. Mtazamo huo ameutoa kwa mujibu wake ni baada ya kupokea ripoti juu ya swala hilo La tozo kwa raia ndani ya vijiji kadhaa vya sekta hiyo ya Mutambala. Emedi Kaongo Bieneme amezungumza na Radio Kivu.
Tumepata information ya kusema kwamba watu wa secteur wako mu recensement mu secteur yote ya Mtambala ya mamenage, wapo wakiomba kila menage 1500 pour que wakuwe recense. Kwetu sisi kama société civile tumepokea hatua hiyo shingo upande, maana haiheshimu kabisa ukawaida wa utendaji kazi. Naona kama secteur haiwezi tukulala na kulamuka ninaweza kufanya vyake. Hapana, lazima inakuwa inaitisha kushi mbalimbali, inawaonesha kwa ajili ya jambo ambalo litaweza kutendeka katika entité. Haiko bien kulala tu na kulamuka, tunasikia habari kwamba secteur ishaanza fanya marecensement, ile haiko mzuri kwetu shie kama société civile. Baada ya kupokea ile taarifa ambayo tulipokea kwa shingo upande kabisa, tunaweza kuomba kwa raia yetu kwamba wasiweze kutekeleza ule mpango, wasiweze kutekeleza ule mpango, maana ule mpango hawaheshimu kabisa kanuni kawaida ya utendaji kazi ulio bora. Ukiangalia maattribution ya chef de village conformément na guide à l'usage de l'autorité territoriale inasema kwamba recensement inapaswa kufanyika na ma chef de village. Maintenant tunakia kujikutana ba agent ya secteur ndio biko affecté mu ma entité kwenda banafanya ma recensement. EDD recensement ni activité kubwa ya raia ambayo inafanyika ni kwa raia. Lazima sisi kama raia tuoneshwe nini kitakachofanyika pour que tuangalie namna gani tutaambia raia yetu. Haiko tu kulala na kulamuka, tunasikia chef de secteur alisha annoncer message kusema kwamba watu waanze kufanyishwa recensement. Ile jambo sisi hatuipokee kwa mikono miwili, tunaikataa kabisa, tunaikataa, tunaikatala na tunaikatala.
Mwishowe ameomba kwa raia kuto kulipa pesa yoyote juu ya kuorozesha. Emedi Kaongo Bieneme amerejea mara tena.
Kwa tunalomba raia yetu ichunge, endapo secteur itarespecte procédure, na ni pale tutawaambia namna jinsi wataweza kutembea. Sisi kama société civile tunakatalana kabisa na yale mambo, maana tunaona hayakukwenda vizuri. Iko kinyume kabisa, haiendi vizuri. Kila kitu kiko na programme yake na kiko na jinsi kinapaswa kutembea. Mo taxe ou mo recensement ni jambo kubwa sana ambalo inapaswa raia wakuwe informé, raia tujue nini kitafanyika na zile pesa zetu ambazo zinakwenda kukongolewa zitafanya nini. Ile ndio jambo kubwa ambalo tunapaswa kulipangilia, ndugu yangu. Haiko tu kulala na kulamuka batuambie ndio vile banaanza kukongola makuta 1500 francs mu watu. Chose très regrettable, tunaambiliwa mwile 1500 muko 1000 francs ya fiche na 500 francs ya impôt. Tu vois combien de fois que muko tu obscurité. Tunawaza endapo vitu vitakuwa défini mzuri, tutaweza kuwaambia na kwa pamoja tutaweza kuhamasishana ili tuweze kukamilisha hiyo activité.
Balozi wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Pastor Jeremy Maongo Kimbiti amekemea vikali suala la vijana wazalendo kupigana wao kwa wao ndani ya muji wa Baraka. Huyu ametoa angalisho kwao kwa kutaka kumpa adui nafasi, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mwenzetu Antoine Malashi na ripoti kamili ndani ya studio.
Ni katika mazungumzo yake na Radio Kivu akiwa mjini Kinshasa ndipo notable huyo wa Fizi amesema kupokea kwa masikitiko habari za ugomvi kati ya makundi mawili ya uzalendo mwanzoni mwa wiki tunayo, na hivyo ni kuzusha wasiwasi kwa raia wa muji wa Baraka. Balozi wa amani Pastor Jeremy Maongo ameonyesha kuwa ni vyema kila mtu kuchangia kwa kuleta amani na maendeleo tarafani Fizi, hasa mji wa Baraka, kwani ndiyo mji pekee tunao Ubembe.
Ndugu journaliste, tulipokea kwa huzuni sana habari ya mapigano entre kundi mbili za wazalendo pale Kabela na Baraka. Tuseme Baraka paske yote ni vile ya Baraka. Ni neno ya kushangaa sana kuona wavijana wetu wanajipermettre kupigana Baraka. Baraka ndio kapitali yetu. C'est comme hii fujo ilikuwa hapa Kinshasa ku Palais de la Nation, ndio vile mulifanya munakuwa kupigana ku cœur ya Fizi, capitale ya Wabembe pale Baraka. En tout cas, tunaicondamner ile acte avec notre dernière énergie. Autant tulicondamner yale yalipitika kuo plateau kwa ajili ya jemadari William Amuri Yakutumba.
Watu kupenda kumuua ilikuwa ni neno ya kushangaza. Dairi tunashukuru Mungu kwa yote alitenda kwa ile siku, kwa maana isingelikuwa Mungu labda hivi tena territoire ingelikuwa katika hali mubaya. Tulicondamner na tunaendelea kuicondamner, na wasipime tena kuwatenter ama kupenda kuua mutu sawa vile Yakutumba mwenye anaincarne pour le moment le patriotisme Mukongo. D'ailleurs, ce n'est pas seulement mon fils Mukongo.
Upande mwingine, direkta huyo husika na mambo ya ardhi nchini DRC mzaliwa wa Fizi ameongeza kuwa ni jambo lisilokubalika watu wa mlengo mmoja tena kuanzisha vita kati yao ambako madhara ya hayo itakuwa ni raia wasiokuwa na hatia. Jeremy Maungu ametoa angalisho kwa makundi ya wazalendo kuepuka vurugu kati yao.
Mimi kama ambassadeur de la paix nilicondamner yale ambayo yalipita Baraka, iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho. Vraiment tusisikie tena Baraka mnapigana. C'est pour cela justement tuna insiste juu ya besoin ya nécessité ya coordination. Coordination ni kitu mkubwa sana kwa hii wakati parce que en fait kama muko groupe armé na hakuna discipline, alors que les militaires disent que la discipline ndio mère de l'armée, base ya armée ni discipline. En tout cas tuna insiste l'unité fait la force. Watoto wetu mutusikie, mutupatie amani kupitia unité yenu. Mzee mmoja pale Baraka alisema koma sisi wa civil tuna ingia muswala ya wa militaire. Non, nous devons nous en occuper parce que Wafransa wanasema pale éléphant mbili zinapigana, majani ndio victime. Et donc wakati groupe armé mbili wanapigana, conséquence ni kuraia. C'est pourquoi tunapashwa kupigania amani, na mimi sawa vile balozi wa amani, je ne suis pas limité pour son information. Kwa hali yeyote ile na kwa gharama yeyote na saa yeyote, mimi ni kutafuta amani, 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 na bila amani hakuna maendeleo.
Tukumbushe kuwa balozi huyo wa amani Pastor Jeremy Maungu ni mmoja kati ya malida walioshirikishwa nayo serikali ya Rais Felix Tshisekedi kwenye mazungumzo ya kutafuta amani mashariki mwa DRC mjini Nairobi nchini Kenya kwa miaka ya nyuma.
Na hivi sasa namkaribisha mwenzangu Omari Makelele Uzili kwa makala ya michezo na burudani.
Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka ni kwamba mechi kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa na mashabiki wengi wa soka tarafani Fizi na mji wa Baraka kati ya FC Flambora dhidi ya TPT la kutoka Mboko haitopigwa tena. Amesema hivyo mwenyekiti wa soka tarafani Fizi na mji wa Baraka Bwana Salemo Santo wa Mwabi, ambaye ameonyesha sababu kubwa ya mechi hiyo kutokuchezeka. Vile vile Mosanta amehakikisha kuwa siku ya Jumapili ya tariki 30 Juni kutapigwa mechi ya kirafiki ndani ya uwanja wa Maendeleo ambako timu ya DC Urafiki watakipiga vikali dhidi ya FC Mwemezi Sport.
Journaliste, ni kusema ya kuwa match ya ambayo tukategemea kucheza le 30 juin ambaye amekufa ndio organisateur, na kuna mwaye ni kitofu TPT la ni kitofu yaani ya familia ambayo imepoteza mwami Simbi. Ile match le 30 juin iko reporté à une date sine die. Ile ndio utakamata kwa kichwa yako. Cha pili, le 30 juin kutakuwa match ya amical entre Rafiki na Mwemezi Sport. Ni vile bwana journaliste, entre autres, najisikia mubaya kusikia organisateur ananipigia kusema bibi yake Kamukape, bibi yake alikuwa arrêté kule waner, kusema ya kuwa kuna vitu vipengele fulani fulani avikuvitimiza. Alikuwa nadhania kama ni mtu atoka Bulaya na ni mtu ni bibi yake anaishi hapa Afrika, na ile miumiza sana. Or même si hapana date yeye alikuwa nzuri kwake, alienda nani Dar es Salaam kukamata kila kitu vyote pour que match ya dimanche ikuwe mzuri na ibileta, lakini kuna vile munyumba me kule alikuwa tena aner mpaka panipane pesa sijui nini, anatoka Bulaya mazingira gani, jambo sikuwa mzuri.
Asante bwana.
Na huko katika bara la Ulaya ni kwamba bilionea wa Georgia Bidzina Ivanishvili ametangaza kutolea zawadi ya dola milioni 10 kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Georgia kwa kuweza kutinga hatua ya raundi ya 16 bora ya michuano ya Euro mwaka 2024 huko Ujerumani. Pia bilionea huyo ametangaza kwamba ataongeza kiasi hiki maradufu ikiwa timu ya taifa ya Georgia itashinda mchezo wake wa raundi ya 16 bora dhidi ya Uhispania siku ya Jumamosi ya wiki tunayo. Tumalizie na tetesi za usajili za huko huko barani Ulaya ni kwamba klabu ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani wanakaribia kumnunua kiungo wakati wa Everton na wa timu ya taifa ya Ubelgiji Amadou Onana baada ya kuchanganyikiwa katika juhudi zao za kumsajili kiungo wakati wa Ureno Joao Palhinha mwenye umri wa miaka 28 kutoka katika klabu ya Fulham yako nchini Uingereza. FC Barcelona yapo nchini Uhispania wanavutiwa na mshambuliaji wa Manchester City na wa timu ya taifa ya Argentina Julian Alvarez mwenye umri wa miaka 24. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Everton wanakaribia kumsajili kiungo wakati wa Nigeria Wilfred Ndidi mwenye umri wa miaka 27 kwa uhamisho wa bila malipo mkataba wake na Leicester City utakapomalizika wiki ijayo. Naweka nukta katika habari za michezo.
Asante mwenzangu Omari Makelele Ozil kwa habari za michezo. Msikilizaji mpendwa, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, unaendelea kufuata uchambuzi wa habari unakujia moja kwa moja kutoka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu.
Kampuni Fizi One Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa tuangazie kwenye habari za kitaifa. Ni kwamba rais wa nchi ya Angola na pia mpatanishi wa mzozo kati ya DRC na Rwanda, Joao Lourenço, amesema harakati za kukutanisha Rais Felix Tshisekedi na Paul Kagame kwa ajili ya mazungumzo zinaendelea. Mwenzetu Baomesa Di Francois na mengi zaidi.
Hali ya usalama mdogo yaendelea kuripotiwa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na hali ya kiutu inayosababishwa na mapambano yanayoendeshwa na waasi wa M23 wanaosapotiwa na Rwanda. Kutokana na swala hilo, rais wa nchi ya Angola Joao Lourenço anapatikana Ivory Coast pamoja na mwenzake Alassane Ouattara. Katika ujumbe kwa vyombo vya habari Alhamisi ya wiki tunayo, Joao Lourenço aliangazia kuwa majadiliano yanaendelea ili kuandaa mkutano kati ya Paul Kagame na Felix Tshisekedi kwa lengo la kutafuta amani mashariki mwa DRC. Rais wa Angola alikumbusha pia umuhimu wa kuchukulia maanani harakati za amani mkiwemo makubaliano ya Luanda. Huyu alipendekeza tangu awali kuondoka kwa vikosi vya M23 katika maeneo waliokuwa wamedhibiti nchini Kongo. Tamko hilo la rais wa Angola limekuja wakati ambapo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaendelea kushuhudia uasi wa makundi yenye kumiliki silaha ya ndani na ya nje mkiwemo M23 inayosapotiwa na Kigali na pia ukuaji wa waasi wa ADF MTN ndani ya jimbo la Kivu Kaskazini. Hali hii inahakikishwa na kumilikiwa kwa baadhi ya eneo ya Kivu Kaskazini na wavamizi wa M23 wanaozidi kuzingira udongo wa Kongo. Wakati huo, majadiliano ya amani yanasitishwa na mapambano makali yanaendelea katika eneo mbalimbali za mashariki mwa nchi. Mchakato wa amani wa Luanda na Nairobi hauendelei kamwe. Felix Tshisekedi na Paul Kagame wanasalia katika ukosefu wa maelewano, huku kila mmoja alibadili waziri wa mambo ya nje. Hata hivyo, M23 ilitaja kutangaza uteuzi wa mratibu na makamu wake ili kuwakilisha movement yao nje ya nchi.
Na sasa tuangazie kwenye miji mikuu ya mikoa, tukianzia katika mji wa Bukavu. Serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini imetangazwa siku ya Ijumaa hii ya tarehe 28 Juni 2024 na ambayo imeunda mawaziri wa jimbo 10 ikiwemo wanawake wawili. Upande mwingine, tarafa la Fizi na mji wa Baraka imewakilishwa na mtoto wao Walulika Muzaliwa Teofil akiwa waziri wa afya. Mwenzangu Safari Alimasi na mengi zaidi.
Hayawi hayawi leo yamekuwa. Hatimaye serikali ya jimbo la Kivu Kusini imetangazwa huku ikiwa na mawaziri 10 ambao wameteuliwa na gavana wa jimbo hili la Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi kuongoza wizara mbalimbali kwa muhula huu wa miaka 5. Katika serikali hiyo ya jimbo yenye mawaziri 10 imepangwa kwa namna ifuatavyo. Waziri wa mambo ya ndani, usalama na masuala ya asili ni Bwana Kahasha Murula Albert, huku waziri wa uchumi na fedha ni Bi Masirika Nganiza Dorte, huku wizara ya Bajeti imeshikiliwa naye Bwana Kasanza Nyamalioko Seven. Wizara ya kazi za umma inashikiliwa naye Bwana Kibunge Babingwa George. Waziri wa sheria na haki za binadamu ni Mayani Shindano Faustin, huku wizara ya kilimo na ufugaji imeshikiliwa naye Luganywa Bashizi Kambi Didier. Wizara ya uchukuzi imeshikiliwa naye Bitujula Mahimba Martin, huku wizara ya madini inaongozwa naye Bibalemba Catherine. Waziri wa elimu, utamaduni, jinsia, michezo na sanaa imeshikiliwa naye Bwana Birengenge Mwingi Pole, na mwishowe waziri wa afya na maswala ya kiutu ni Bwana Kalulika Mzaliwa Theophile. Tukumbushe kuwa katika wizara 10 zilizotangazwa na gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi, wanawake wawili ndio wanapatikana katika serikali hiyo ya jimbo, huku tarafa la Fizi alikubaki nyuma likiwakilishwa na Bwana Kalulika Mudhaliwa Theophile.
Tukamilishe uchambuzi wetu wa habari siku ya leo na kule Butembo ambako shirika la raia la Njia Panda limetaja kuhusu hali ya ukosefu wa usalama katika eneo hilo la tarafa la Lubero na kuomba vyombo vya usalama hasa jeshi la taifa FARDC kuzidisha usalama eneo hilo. Wenzetu wa huko Zangos Movies wa Kapuni na ripoti kamili.
Fisto Kabunga, kiongozi wa shirika la rahia barabara njia panda Manguredjipa, asema kuhuzunika kuona waasi ADF kwa mara ya kwanza kuweka ambushi kwa maabiria wapitiao barabara ile. Ni kwa hiyo aita kwa haraka administrator wa wilaya ya Lubero kujihusisha na jambo hili.
Tunalia kwani hali ya hewa kunako axe Butembo Manguredjipa haitufurahishe. Kila siku ni kuamuka mambiskade huko na huko. Rahia wetu waliweza kukuta huyo adui pale Lotela village ambayo iko karibu na kilalo BNA kwetu na njia panda inakuwa zaidi 15 km, na unakuta ni karibu na njia panda na inatupa hoga, kwani hii axe Butembo Manguredjipa ni axe ambayo inaalimande sana Butembo. Tunaomba serikali yetu kupitia administrateur militaire wetu wa territoire ya Lubero aweze kufanya kwa haraka ni mkutano auitishe wa viongozi wa kila eneo, kwani shida moja elelea haitaendelea kuendelea kama hatuyaweza kutatua hiyo shida, na inaomba kikao kwa haraka ili tujue ni nini shida na tupange pamoja solution.
Ni tangu Juni waasi ADF wameingia sekta ya Bapere katika wilaya ya Lubero ili kuwaua raia. Nikiripoti kutoka Butembo, Nzankusu Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Na kupitia ripoti ya mwenzetu wa huko Butembo Zangos Movies wa Kapuni, ndipo tumetamatisha uchambuzi wetu wa habari siku ya leo. Shukrani kwako msikilizaji uliotutegea sikio mwanzo hadi tamati. Shukrani pia kwa waandishi wenzangu waliokusanya uchambuzi huu. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, sina la ziada, nasema kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwai.